But ensure that we have timely and secure interventions for journalists.
Now, the Council of Elders from the Luo and Kalenjin communities have urged Kenyans to put unity first and shun divisive politics as the country heads for the 2027 general election. Speaking in Eldoret after an inter-community cohesion forum that brought together leaders from Nyanza and Rift Valley, the elders, led by Major retired John Sei and Jotham Odu, said elections should not divide Kenyans.
Na too much noise sometimes tunasikia, na tunataka kusema sisi kama wazee, we want to call for order in the house. Tunataka hii nyumba iwe nyumba ya kusemezana kwa amani, kwa umoja na kuendelesha maisha ya wananchi kwa njia inayofaa. Therefore, I call you upon all of you, my fellow elders, wherever you are, chukua nafasi yako na tuseme ya kwamba palipo na wazee hapaharibiki jambo, na hatutaki maneno ya Kenya iharibike. 2027 we want peaceful election.
Amani ni kitu ya maana sana. Tusirudi kwa ile kitu ya 207. Na ukabila pia ilipitwa na wakati. Tusiende ile kitu na tusirudie.
Tunaomba viongozi wetu wapunguze lugha mbaya. Sisi kama akina mama tuliona mambo wakati ule mwingine na tungependa kuwa na hayo mambo tena. So tunahimiza amani. Hii mambo ya kusema mambo ya mlima, kuna milima nyingi hata hapa Uasin Gishu. So tungependa kusikia mambo ya kelele. Kama wamama tunakataa na tuna resist mambo ya kelele.
Tafadhali tusirudi kwa barabara. Sisi saa hii hata mawe hatutupi. Mawe yenye tulikuwa tunatupa kama Wajaluo tumechukua, tumepea President Ruto, amejenga na affordable house. Hakuna mawe huko ya kutupa.
Well, that story marks the end of today's bulletin. Thank you so much for watching Weekend at 1. Hope you're adequately informed. I'm Jesse Rogers. Angel Lois is our sign language interpreter. Good afternoon. We leave you with today's weather forecast. Take a look.